Atakuondolea majaribu yote ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Misri ni kama ambako ulikuwa zamani unakunywa pombe, mlevi, mwizi, mzinzi, jambazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anakuambia atakubariki na kukuondolea yale yote uliyokuwa unafanya. Kama ulikuwa unaumwa magonjwa mbalimbali, atawahamishia wale wanaokuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kwenye hili neno mimi ndo ninapoanguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo, kama wewe kazi yako ni kuchukia watu kanisani, unakaa humu ndani kazi kuchukia chukia, yaani kama una jini kisilani. Bwana Yesu asifiwe. Umekaa tu humu ndani, ujue huyo unayemchukia hayo matatizo yake yote atakukuta wewe mwenye jini kisilani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari wa 17.
Nawe kama ukisema moyoni mwako, mataifa haya ni mengi kunipita mimi, nitawatoaje katika milki yao?
Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mungu anaongelea kwamba hautakiwi kuwa na mashaka naye. Bwana Yesu asifiwe. Hautakiwi kuwa na hofu na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana mashaka na Mungu wao. Ndio maana hata akiwa anasikiliza mahubiri kwenye simu, akisikia watu wanaongea kuhusu mafuta, naye anasema ngoja niagize. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu siku hizi kuagiza vitu ni kitu rahisi. Akisikia maji, ngoja niagize. Kwa sababu gani? Ana mashaka na Mungu wake. Lakini ameokoka, amekaa kabisa humu kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuambia kwamba hatutaki kuwa na mashaka naye wala na hofu naye. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi tujivunie Mungu tuliye naye. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa kanisani hata mtaani unakopita unajivunia mimi ninaye Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Ninaye Yesu Kristo aliyetembea juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo na wewe una uwezo wa kufanya chochote kile ili mradi tu ukiwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa turudi katika somo letu. Watu wengi wanapenda tukiwahubiria tuambiage mtabarikiwa, wao wanasema amen. Mtabarikiwa, amen. Mtakuwa na magari mengi, amen. Lakini hauwezi kubarikiwa kama hujavunja maagano uliyokuwa nayo nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kubarikiwa kama hujavunja maagano ya kipepo uliyoweka nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine atasema mbona mimi hakuna agano ambalo niliweka, sijaenda kwa waganga, ili hata kama nilikuwa nakunywa pombe, lakini kwa mganga mimi sijaienda. Huenda ulifanya agano lolote lile pasipo kujijua. Huenda mababu na mababu walikuwekea maagano kwamba wewe utabaki kuwa maskini, wewe hautaishi miaka mingi, utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu wewe umeokoka tu, bado unajua unatakiwa kufanya nini. Na kukumbusha leo, unatakiwa uvunje maagano yote yaliyowekwa na mababu, hata ambayo uliyoweka wewe mwenyewe, ili ubarikiwe. Sio kategemea utaambiwa utabarikiwa na useme amen. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kitu hakiwezi kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuvunje maagano yale ya nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Maagano ya kizamani ambayo yalikuwa huko Misri, ndipo utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Najua hakuna ambaye anataka kubaki kuwa maskini, uongo? Hakuna ambaye hataki kubarikiwa. Kwamba utakufa wewe, kuanzia leo kataa, sema sitakufa bali nitaishi. Bwana Yesu asifiwe. Huenda mababu walikuandikia utakuwa tasa, lakini wewe leo vunja agano hilo, weka agano jipya Yesu kwamba nitazaa na uzao wangu utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusome Mithali 3:16.
Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto.
Bwana Yesu asifiwe. Uende enzi hizo ulivyoenda, afu waganga na tabia moja. Unapoenda sawa kukuponya wenyewe, kama unaumwa kitu fulani kukuponya, watakuongezea jini ambayo itaenda kukutuliza. Haya, mfano ulikuwa na jini moja yanakuwa mawili. Baadaye wakigombana, je, nini kitatokea? Bwana Yesu asifiwe. Anakuongezea jingine ili siku nyingine urudi kwake, kurudi tena na kuongezea mapepo mengine na matatizo mengi. Wewe unaamini nimepona, ukihubiriwa kama Yesu alikuwa wanaigiza hapa, wewe unasema sisi huyo Yesu hatuna. Bwana Yesu asifiwe. Tuna Muhammad, sijui tuna maguvu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe enzi hizo ulivyokwenda kwa mganga, anazidi kukuongezea matatizo. Na yeye majini tayari, ndio maana unakuta unamwambia, yani mtu ana mapepo sugu, yani sugu. Unamwombea mapepo yakitulia, lakini bado unamwombea mapepo hayatoki. Kwa Nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Yale maagano ya nyuma, ndio maana unaweza kuwa unamwambia mtu wakaanza kusema mapepo yakaanza kuongea, anasema hapana, hatutaki, ni mwenzetu, alituita mwenyewe. Kwa sababu gani? Hujavunja yale maagano ambayo kabla hujaijua imani ya kweli ndio ulikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano mimi nizungumzie shuleni. Shuleni kuna mtu tulikuwa tunamwombea, alafu shetani ana tabia moja ya kukatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mtu mmoja tulikuwa tunamwombea, tulikuwa mimi na mwenyekiti wangu wa PSA. Tunaomba, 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 tunaomba. Tunapomwombea lile pepo likaanza kuongea, mniache, mniache. Mara kwanza anaanza kusema mimi mama yake, mimi mama yake. Sisi tukawa tunaendelea kuomba, tunaomba, tunaomba. Sasa nikakumbuka mamangu alisema unapoomba usio unapenda kufumba macho. Bwana Yesu asifiwe. Unapoombea pepo usio unapenda kufumba macho, inaweza ikakuumiza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati tunaomba, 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 likaanza kusema mimi mama yake, baadaye likabadilisha. Likaanza kusema mkiendelea likaanza kusema mimi sitoki, mimi sitoki, mimi sitoki. Tunamwambia toka kwa jina la ondoka naye. Tukashangaa mtu pa kimya. Sasa na sisi tukatulia kidogo, tukaangaliana. Tukaanza kumwangalia yule mtu tuliokuwa tunamwombea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikaona ni kweli. Sasa hapo shetani anapokutia hofu na mashaka, ni kweli ameondoka naye ama namna gani? Kwa sababu pepo lilikuwa linaongea na linatisha, yani anabadilika hadi mdomo wake. Ashtuki. Wakimfanya mkono unaenda hivi. Nikasema basi tuendelee kuomba, labda tujue nini kitatokea. Kwa wakati tunaendelea kuomba, tukaomba kama dakika ngapi? Dakika 5. Bado kalala. Nikasema Mungu wangu, au kweli ameondoka naye? Tukasema tuendelee kuomba. Tukasema muite tena, wanamuita ashtuki.